Katika harakati za kuwathamini wazee na kuenzi mchango wao kwa taifa, Chama cha Mapinduzi wilayani Mbinga mkoani Ruvuma kimekutana na wazee wanaopatikana wilayani humo. Akizungumza na Ruvuma TV, katibu wa chama hicho wilayani Mbinga anasema
Tumewaalika wazee kwa upana kidogo. Chama cha Mapinduzi kina baraza la wazee ambaye mwenyekiti wake ni Mzee Osmond Kapinga kwa hapa Mbinga kwa ngazi ya wilaya, na mimi katibu wa chama wa wilaya ndio katibu wa baraza hilo la wazee. Lakini tuliona si vyema kukutana tu na kundi la wazee wanaoamini katika Chama cha Mapinduzi peke yao. Tutanue wigo, tukutane na wazee wa mila, lakini pia wako wazee wastaafu waliotumikia serikali katika maeneo mbalimbali, wapo hapa. Kwa hiyo tumeunganisha kundi la wazee na tumepata uwakilishi mpana zaidi. Lengo letu la kwanza ni kupata nafasi ya kukutana na wazee, kupata ushauri wao, kupata changamoto zao, lakini pia kupata nafasi ya kushare mawazo yao ya kipindi hicho ambacho walikuwepo wao katika madaraka na sisi sasa ambao tuko madarakani, ili tuweze kutengeneza kile ambacho ni matarajio yao, lakini pia matarajio yetu na matarajio ya chama chetu pia. Tumepokea ushauri wao, tumepokea maoni yao, lakini pia na maelekezo yao kama wazee kwa uzoefu wao. Mambo muhimu sana tumezungumza nao katika kikao hiki na tuna matumaini, tumepanga ratiba katika miezi mitatu mitatu tutakayokuwa tukikutana nao, tutaendelea kuvuna busara zao na hekima yao katika kukijenga chama chetu, kuijenga serikali yetu, lakini pia jamii inayotuzunguka.
wazee nao walikuwa na haya ya kusema juu ya changamoto wanazokumbana nazo.
Kwa kweli kwenye upande wa TASAF, kuhusu wanaopata TASAF, wameachwa walengwa, bali wanapata mabinti au vijana wenye nguvu zao. Kwa mfano ukiangalia mzee ameshaisha nguvu, ukifuatilia hana lolote. Kwa hiyo sasa hilo hata mimi naliona halijakaa vizuri. Wameachwa walengwa wanaopata wenye nguvu.
Maeneo ya kwenda kupata tiba katika hospitali zetu tunakuwa hatuna ulinzi wa kutosha, kwamba tunakwenda kwa urahisi kupata huduma na kurudi mahala petu, lakini sasa inakuwa changamoto kwamba sehemu za kupatia huduma hizo zinakuwa ni ngumu kwa wahusika kukuwa na labda ni muda wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba dirisha la wazee linakuwa katika huduma kamili.
Kutokana na changamoto zinazowakumba wazee wilayani humo, katibu wa CCM alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza wameeleza jambo lao sehemu sahihi, na sisi tumelichukua hilo na tumewaeleza kwamba katika kikao kijacho tutawaleta wataalamu wa serikali wanaohusika na kila idara ambayo wameilalamikia. Yapo mambo yanayohusiana na TASAF, yapo masuala yanayohusiana na matibabu kwa wazee, lakini pia yapo mambo yanayowakwaza wazee katika hali ya kawaida tu ya maisha yao ya kila siku. Sisi tumewaahidi kwamba kama chama tawala tutawaleta watu wote wa serikali wanaohusika na maeneo hayo ambao wazee wanayalalamikia, na watu hao waje watoe ufafanuzi wa kina kuhusu kila kinachohusiana na malalamiko ya wazee, suala la matibabu kwa wazee na masuala mengine yote ya muhimu ambao wazee wangetaka kufahamu ufafanuzi wake, lakini pia wakutane na utekelezaji halisi katika maeneo hayo wanayoyalalamikia.
Aidha, mwenyekiti wa wazee wa Chama cha Mapinduzi wilayani Mbinga ameishukuru serikali kwa jitihada mbalimbali zinazochukuliwa kwa lengo la kuwainua wakulima nchini.
Hili ni jambo moja la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa ruzuku, maana katika kipindi hiki kilichopita hasa cha mwaka jana mbolea imepanda bei sana kiasi kwamba hasa kwetu sisi kama wazee ambao bado tuna baadhi tunashika bado majembe, baadhi tunahusika na kilimo. Ni kama kusema ikiendelea hivyo manake mzee unamkunja mgongo mapema na unammaliza mapema. Lakini kwa nguvu hii ambayo Mheshimiwa Rais ametia ya kupunguza bei za mbolea hizi kwa maana hii ya ruzuku, sisi tunamshukuru sana, na nadhani kwa maana hiyo tunaweza kusema Mheshimiwa Rais amejali pia uzee wetu.
Kutoka wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, Innocent Horomo wa Ruvuma TV.